Kitu kibaya ambacho huwa kinaniumiza sana katika maisha yangu ni kusikia mtu anatumia nguvu zake nyingi sana katika kutafuta hizi pesa, lakini zinapita kama daraja. Yaani ni sawa sana mtu ambaye anaweka maji kwenye kikapu ambacho maji lazima yatavuja tu. Hiki kitu huwa kinanikera sana, lakini pia huwa kinaniumiza sana, ila ni kwa sababu huwezi ukaenda kwa kila mtu ukampigia kelele masikioni kwamba pesa ni roho, pesa ina nguvu ndani yake, ama vitu vingi ambavyo viko katika ulimwengu vina nguvu ndani yake. Kwa hiyo kuna sheria na kanuni za kuweza kumiliki hicho kitu ambacho uko nacho. Chochote kile ambacho uko nacho kina nguvu ndani yake. Sasa leo nataka nikupe mbinu ama nikupe darasa ambalo litaweza kukusaidia endapo utapata bahati ya kukamata pesa. Muda wowote, saa yoyote ile ambayo utabahatika kukamata pesa, basi jitahidi kujifunza haya ambayo nakwenda kukufundisha. Mimi sio mchoyo. Kitu ambacho nimejaliwa kujua nitawafundisha, ambacho sijui basi sitofundisha. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali ukaona sijakujibu, basi wakati mwingine ujue labda hicho kitu sikijui, ama ninakuandalia darasa maalum hapa nitakuja kulifundisha kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa watu wengine. Kwa nyewe fans wangu mnajua ugonjwa wangu mimi ni like. Wewe kama hauna moyo wa kukunja, moyo wako ni mzuri, ni moyo wa upendo, basi weka like. Unajua kadri unavyokuwa na moyo mzuri wa upendo na furaha, basi kuna namna fulani unavuta wale watu ambao unatamani wawepo kwako katika maisha yako. Lakini kama moyo wako ni wa kukunja, utakuwa unavuta wale wale watu wa kukunja mioyo. Kwa hiyo kama umependa darasa, like tu. Okay, sasa nisiwe mwingi wa maneno mengi sana. Hakikisha kipindi ambacho unapata pesa yoyote ile, kwanza kitu cha kwanza kabisa jifunze. Okay, sasa tuendelee na darasa letu moja kwa moja, maana nisije nikaongea maneno mengi sana ikafikia hatua mkakwazika ama mkaboreka, na siku hizi mabando ni gharama sana. Kwa hiyo unapobahatika kushika pesa, jifunze namna ya kuzimiliki pesa zako zizidi kurudi kwako mara nyingi nyingi zaidi, kama ambavyo duara linavyofanya. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ukishika pesa, yoyo pesa zako labda unamhesabia mtu, jihesabie hivi hivi zirudi kwako. Mlishaonaga mtu anahesabu pesa hivi, usimuone ni mshamba. Maana yake anamaanisha hivi, natoa wewe pesa na kutoa, lakini urudi kwangu kwa wingi na kwa wingi na mara nyingi. Ukienda huko uongeze wenzako wengi. Usihesabu pesa hivi, ama usihesabu zile pesa hivi, unahesabu hivi, na maana unapeleka kulia, ziende wapi huko? Hizi inatakiwa zirudi kwako, zihesabu hivi. Kitu kingine, pesa hii kama mtu anakupatia, akikunja pesa usipokee pesa. Mwambie tafadhali kunjurua pesa na uinyoshe unipatie, ni haki yako. Kwa nini akupe pesa ambayo imekunjwa? Na kwa nini akunje pesa? Mtu mwingine anaweza akakunja kwa mabaya, ama mtu mwingine anavyokunja hivyo anamaanisha kwamba anafunga riziki zako. Ina maana pesa inakuivi, ina maana tayari yani wewe huwezi tena kupata, yani kama vile amekukunjia anakupa na wewe unapokea. Na kuna baadhi ya wale watu wengine ambao anakuja anakunja anakupa ile unapokea. Hii kitu ni mbaya sana, usipende kupokea hivyo. Mara nyingi mtu akupe pesa hivi kihaki, yani kwamba ije kwangu na irudi kwako pia. Hata mwenyewe pia unavyompa mtu, mpe hivi, ina maana irudi kwako na iende kwake pia. Ukihesabu hesabu hivi kama nilivyosema, wewe si ndio unatoa bwana pesa, hesabu ije kwako. Ehe, jitahidi kufanya hivyo. Kitu kingine, muda wa jua linapozama, wewe mwenyewe unahitaji kupumzika na zenyewe zinahitaji kupumzika, zipumzishe. Nenda kalipe kwa kutumia M-Pesa. Siku hizi kuna lipa namba, kalipe kwa lipa namba sehemu ukienda, ama Kalipe pia kwa kadi. Tafuta kadi kwa ajili ya kufanya malipo sehemu, kama unakwenda sehemu za starehe. Acha kutumia pesa usiku. Usiku ni muda wa kupumzika. Kitu kingine, mtu anapokuomba pesa, hata kama unayo hapo hapo, usikimbilie papa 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 papa, chukua, pana. Kama ni nyingi, hakikisha unazihesabu kwa kumanuizi, unaenda na kutoa, uende na urudi kwangu kwa wingi zaidi. Yaani uende kwa ukachukue na wengine, urudi kwangu kwa wingi zaidi. Bariki, iombe pesa yako iende na irudi kwako. Hii tulishakubaliana kwamba ni roho ina masikio. Kwa wewe ambaye huelewi kuhusu pesa, hebu jaribu kuscroll chini ya video zangu, sikiliza video zangu, utaweza kuelewa jinsi gani ambavyo nimeelezea kuhusu pesa na pia kuzungumzia kuhusu pesa. Kama unapenda pesa, hakikisha haukosi pesa yoyote ndani mwako. Hata uwe umeweka benki, umefanya nini, hakikisha ndani mwako haukosi pesa. Pesa ndani mwako ziwepo. Yaani ikiwezekana hata ukilala ukifumbua macho unaziona pale, hazitokauka kwako hizi, utakuwa unaziona mara kwa mara. Kitu kingine kuna upande wa biashara yako inatakiwa uwe makini, usipende kuchanganya hizi pesa pamoja na pesa za sarafu. Pesa za sarafu, kuna watu nikisema pesa za sarafu hawaelewi. Hii ni pesa ya sarafu, hizi ni pesa za sarafu, usipende kuchanganya pesa za sarafu hizi, usipende kuzichanganya. Sijui kwa nchi nyingine mtakuwa nazo za aina gani, lakini hii ni sarafu, kwa hiyo usipende kuchanganya, usipende kuchanganya kabisa. Na kwa wale ambao huwa wana tabia ya kuhesabu, anachukua anampa, yani unachukua pesa una haitakiwi. Nimesema unafanya hivi kwamba iende na kwako irudi, sio unafanya hivi ina maana we utaki kwamba we nenda tu, nenda tu. Unaweza ukaanza kushangaa zinamong'onyoka bila wewe kuelewa. Kitu kingine, pesa ya mtaji wako, kama unataka kufungua biashara yoyote, kabla hujafungua hiyo biashara, hakikisha unachukua pesa kidogo, unawapa wale watu ambao wamekufanya angalau ufike mpaka hapo ulipo. Wale wakubwa zako wanaweza wakawa ni labda ni wazazi wako ama watu tu waliokulea ambao wewe unawaamini, unaweza ukawapa. Yani umetoa mfano ni pesa zako ambazo unataka kwenda sasa kuchukulia mtaji, yani kuanzisha biashara, unazitoa zote. Mfano kama ni milioni, kama ni 5 ama ni milioni 1, unazitoa. Ukishazitoa una ziombea, unazibrace vile ambavyo wewe unataka, alafu unachukua kiasi kidogo, unakwenda kuwapa. Hakikisha unakwenda, usitume kwa simu, hakikisha unakwenda na unakwenda kuwapa wale ambao unaenda kuwaambia kabisa kwamba mimi nakwenda kuanzisha biashara. Biashara yangu ni 1 2 3, 1 2 3. Ukishamaliza zile hela sasa, hata kama ukienda kuzirudisha sasa, ukaenda kuziweka zako hapo sasa benki, basi ina maana zile hela zako zitakuwa ni brace. Hata utakapoenda huko kwenda kuchukua mzigo wako, basi lazima utafanikisha kile ambacho unakitaka. Hiyo ni silaha moja kubwa sana. Kama ulikuwa hujui, hiyo ni silaha moja kubwa sana. Unapotembea hupaswi kukosa pesa kubwa ya nchi yako. Jitahidi kutembea na pesa kubwa ya nchi yako, inakuwa ni baraka sana. Ama unaweza ukaweka pia na pesa ambayo inatamba duniani kote. Unaweza ukawa unatembea hata kwenye pochi yako na dola pamoja na, kuna watu unaonaga wanapenda kutembea na dola, unajiuliza kwa nini huyu mtu anapenda kutembea na dola? Ni kwa sababu hiyo. Watu wana siri, hakuna mtu atakupa siri ya mafanikio. Sana sana ukimuuliza atakwambia fanya kazi, I say bro, piga kazi, alafu inatakiwa usave. Ukipata 500 weka 200. Hiki kitu waga nakisema mara nyingi sana, lakini sio kweli. Huwa wanajua kuna vitu vingine wanavyovijua nyuma ya pazia. Anaona akikwambia atakesha, bora tu akae kimya. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa uvizingatie sana, vizingatie sana. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa wewe ambaye unanisikiliza hapa, hakikisha mikono yako unakuwa unaiosha kila wakati unapotoka kwenye shughuli zako, kwa sababu unakuwa umeshapokea pesa za aina mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu uweze ukajua kuna pesa zingine za masononeko, kuna pesa huko mtu ameua, amenyang'anywa, kuna vitu kibao kibao. Kwa hiyo jitahidi kuosha mikono yako. Hata
Jambo la muhimu sana kukumbuka, nilifundisha unaweza kuwa unatumia magadi, unaweza ukatumia chumvi, unaweza kuwa unatumia mdalasini pamoja na chumvi, unachanganya pamoja.
Moja na unajioshea mikono yako. Huwa inasaidia sana kutoa zile nguvu mbaya katika mikono, kwa sababu pia huko unasalimiana na watu wengi, una exchange vitu na watu, wanakupa unawapa. Kwa hiyo unapotoa jua kuna namna fulani unatoa kile kitu, lakini kuna namna fulani na wewe kuna vitu unavyokuwa unavitoa ndani yako. Inawezekana kikawa ni kitu kizuri ama kitu kibaya, na unapopokea inawezekana kabisa kwa unapokea kitu kizuri ama kitu kibaya. Si mlishawahi sikia kwamba kuna baadhi ya mtu ukifanya naye tu biashara, basi biashara yako inakuwa imeishia hapo, ama biashara yako inakuwa imekufa? Ama kuna baadhi ya watu wengine anapokuja kwenye biashara yako akinunua tu bidhaa yoyote kwenye biashara yako, yani mfano amewahi asubuhi amenunua, biashara yako inaenda vizuri sana. Yani utaona wa huyu mtu amekuja kwenye biashara yangu, yani mpaka unakuwa unatamani wakati mwingine kama ni jirani yako unakuwa unatamani kumwambia hebu njoo niongeshe tu, kwa sababu ukishapitaga kwenye biashara yangu inakuwa baraka sana. Kwa hiyo kuna namna fulani huwa tunatoa, lakini pia tunatoa na kupokea. Hivyo unatoa vitu ambavyo vinaonekana na pia visivyoonekana. Hata kwenye kusalimiana pia mikono na mtu, unaweza ukasalimiana na mikono na mtu ukampa mkono, ukashangaa hapo hapo kama uliomba interview umepigiwa hata simu ya kazi, ama biashara yako ilikuwa inaenda, unaweza kushangaa inaenda, ama mambo yako yalikuwa yaendi yakafunguka. Kuna mwingine ukishasalimiana naye hapo unapigiwa simu, kazi huna, magonjwa, unajiuliza hiki ni nini, ni kitu gani hiki kimetokea? Kumbe tayari kuna namna fulani umesha exchange. Lakini kuna watu wengine automatic wanatumia pia mikono kufanyia mambo yao. Kuna watu ambao wanatumiaga macho, akikuangalia tu kamaliza. Kuna watu wanatumia mikono. Kuna watu ambao sasa anaweza akakaa akakusetia mitambo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Mwingine anaweza kutumia tu hata mikono yake akaja akakushika hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kuosha mikono yako kwa ajili ya kulinda ile nguvu ya mikono, kwa sababu ndio inaofanya kila kitu, inafanya wewe biashara zako pia zikue. Jambo lingine, pesa yako ambayo unaanzishia biashara, ile ambayo unakwenda kununulia bidhaa zako, ile pesa ya mtaji, tafadhali jitahidi uache pesa moja, tafuta pesa moja kubwa ya nchi yako na uiache. Unajua hiyo ni kwa ajili ya nini? Hiyo ni kwa ajili ya protection, ama ni kwa ajili ya ulinzi wa mtaji wako. Hiyo unaweza ukawa umeiweka tu sehemu, umeitunza na umeiwekea, kama unaweza ukawa umewekea chumvi, umezungusha, umeweka tu sehemu ambayo nzuri, umezungushia hata chumvi umeweka hapo, ama kitunguu saumu. Ule ndo mtaji wako, ule uliotunza hapo ndo mtaji wako. Kule unakofanyia ile zile unazofanyia kazi, ule sio mtaji, kwa sababu muda wote na saa yote zinaweza zikapotea zikavuta. Lakini kupitia ile ambayo umeiweka nyumbani, umeitunza, unaifanyia dua pia, kupitia hata imani yako, hautowahi kuona mitaji yako inapotea, hautowahi kuona mitaji yako inayumba, hautowahi kuona sijui vitu gani vinatokea kwenye biashara yako. Kwa hiyo kumbuka, mtaji ni ule ambao umeweka nyumbani, ile pesa moja. Nitakuja kueleza wakati mwingine. Leo nimeamua kuwadokeza hivyo, lakini kila mmoja aelewe hivyo jinsi nilivyoeleza.